Karibu katika Jahala sehemu ya kwanza kama nilivyokuahidi hapo awali. Nikirejea baada ya mapumziko mafupi nitakukaribisha katika Jahala sehemu ya kwanza ambayo inahusisha mazungumzo na wageni ambao nimewaalika hapa studio, na miongoni mwa wageni ambao nilikutajia ni Aisha Hemed Daudi pamoja na Strasa Mushongi kutoka Swicom. Lakini msingi wa mazungumzo yetu tutaangalia vijana na uthubutu katika kujiajiri, lakini kama mwenyewe unavyowaona, muda si mrefu mpiga picha yangu hapa ataweza kukuletea wageni wangu, wenyewe ni vijana, kwa hiyo tutaweza kuzungumza tuone wao kwanza kwa upande wao kwa vipi wamethubutu, lakini kutoka katika taasisi yao kitu gani sasa wanakumbana nacho kama ni changamoto. Maanake inawezekana ukaanzisha vitu lakini pamoja na kufanikiwa kwake tunasema hakiwezi kukosa changamoto. Kwa hiyo wageni wangu washafika studio kama unavyoona mbele ya runinga yako. Karibuni sana katika studio zetu, ikiwa ni mara ya kwanza bila shaka.
Asante sana.
Swicom inahusika na nini? Nikianza na nafikiri nianze na makamu mwenyekiti ndio itakuwa vizuri zaidi ukielezea hilo.
Okay. Swicom Foundation ni taasisi ya vijana ambayo tunashughulika na ujasiriamali. Tunafanya shughuli mbalimbali kama kilimo, ufugaji, sanaa na biashara. Tumeunganika kwa pamoja, lengo ikiwa ni sisi kujiajiri wenyewe.
Mwaka gani mlianza kuunda hii taasisi?
Tumeanza 2013 lakini tukaja kujisajili rasmi mwaka 2015. Yeah.
Mtu wa IT Mr. Strasa, nini nafasi yako katika Swicom?
Nafasi yangu mimi katika Swicom ni kwa sababu najua sasa hivi dunia inapoelekea inaelekea kwenye mambo ya mtandao, inaelekea digitali zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kazi yangu katika Swicom ni kurahisisha hata kwa watu wengine waweze kutufahamu na kututambua vizuri. Kwa hiyo kuoperate hizi account za Instagram na nini na website na vitu kama hivyo.
Yeah. Swicom inahusika na nini sasa?
Tukizungumzia Swicom, yani kama Swicom tunafanya ni taasisi kama nilivyokuambia ambayo tumejiajiri wenyewe.
Yeah.
Vijana tumeungana ambao tunafanya tofauti, ambao baada ya kuhitimu masomo tukaona tusubiri kuajiriwa, tuanze sisi kama sisi, ndio tukaamua kujiajiri.
Yeah.
Ya, na kazi ambazo tunafanya ndo kuna kilimo, tunafanya ufugaji, biashara na sanaa pia.
Yeah.
Yeah.
Na ina watu wangapi mpaka sasa timu nzima ya Swicom?
Tupo watu 10. Yeah.
Tunazungumzia, turudi kwenye msingi wetu wa mazungumzo, vijana na uthubutu katika kujiajiri. Kuna ugumu katika kujiajiri, vijana wengi wanaamini hivyo.
Ndio.
Nyinyi mmewezaje?
Ugumu kwanza, vijana kama vijana inabidi ujitambue.
Yeah.
Ujitambue ndio kitu cha kwanza katika uthubutu, kwa sababu watu wengi wanaogopa kuthubutu kwa sababu wanaogopa kufeli.
Yeah.
Yaani wanaogopa kutake risk.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ni uthubutu, kujitoa, kujitambua.
Yeah.
Kwa sababu ukiamua kufanya kitu ukiwa na nia ya dhati, ukijitambua na ukathubutu, mimi nahisi utafanikiwa pale unapotaka.
Yeah.
Ila wengi wetu tunashindwa kujitambua na kujiamini.
Yeah.
Tunaogopa kufeli.
Yeah. Na binafsi wewe toka bila shaka ni miongoni mwa mtu ambaye umepitia chuo, maisha ya chuo.
Ndio.
Baada ya kumaliza, kitu gani kilikusukuma hasa mpaka kuingia kwenye kujiajiri? Ukasema ngoja niungane na wenzangu ili tuweze kutengeneza timu ambayo tutajiajiri, tutafanya shughuli zetu hizi na hizi ili tuweze kusogeza maisha yetu.
Baada ya kumaliza chuo, changamoto kama unajua vijana wengi wanaomaliza vyuo, ajira inakuwa ni shida. Kwa serikali yetu nahisi nafasi za ajira ni chache. So baada ya kuona kukaa sasa nyumbani, kuona kwamba ajira zinakosekana, tukaamua tujiongeze. Tunaweza tukafanya nini? Tukajiongeza, nikajiorganize na wenzangu, tukajiongeza, tukajitambua, tukathubutu, tukaona tujiajiri.
Makamu mwenyekiti, nani alikushawishi wewe kuwa na wenzako ili muweze kutengeneza timu ambayo imejiajiri yenyewe na kufanya shughuli zao?
Okay, mbali na kushawishiwa, lakini mimi binafsi nilikuwa napenda nije kujiajiri mwenyewe tofauti na kuajiriwa kwa ile elimu ambayo nimeipata.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo baada ya kukutana, tukakaa, tukaona tunaweza kufanya kitu kama hicho, ndio tukashauriana, tukahamasishana kwa pamoja, tukaunda kikundi chetu na tukaanza shughuli ambazo tunazifanya.
Yeah. Kundi kubwa la vijana bado hawajaamka, bado hawaamini katika kujiajiri. Unafikiri kwa nini wewe kwa mtazamo wako, ikiwa wewe ni kijana pia?
Kikubwa zaidi tunarudi pale pale kwamba vijana wengi tunashindwa kuthubutu kwa kuhofia labda vitu tofauti tofauti.
Mm.
Mwingine atasingizia mtaji, mwingine ataona labda jamii inayomzunguka. Kwa mfano tusema mtu ametoka chuo kikuu, then ajiingize kwenye kilimo, akawa anafanya labda kilimo cha mboga mboga, amejiajiri yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah. Mm.
Mwingine atahofia kwamba yani nimetoka chuo kikuu alafu naenda kulima mboga mboga, watu watanichukuliaje?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia ni kitu kimoja wapo ambacho kinafanya vijana wengi wanashindwa kuthubutu.
Yeah.
Lakini pia kuamua.
Yeah.
Unajua kila kitu unapokifanya lazima uamue, na ukishaamua ukathubutu kukifanya kile kitu na kupenda kile unachokifanya, yani ni kawaida kwamba hata katika kile unachokifanya utasimama na utafanikiwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bado vijana wengi hawana ule uthubutu.
Yeah. Mm.
Yes, hawajaamua kutoka huko kwenye hiyo changamoto.
Yeah.
Yaani wengi wamejengeka kuajiriwa.
Yeah.
Hilo ndio tatizo.
Yeah. Strasa Mushongi, kama mtu wa IT, ili kujiajiri lazima uwe na mtaji.
Yeah.
Nyinyi mmewezaje?
Sisi kama sisi, pamoja na kuwa tulikuwa na kiasi kidogo ambacho tulichokuwa nacho, kuna uzuri mmoja wetu kati yetu alikuwa na ajira baada ya kujiorganize.
Mm.
Ila kitu kingine tulichokifanya, tulijiorganize kama kikundi, tukachagua tutafanya shughuli zetu sehemu fulani, tukajiorganize kama kikundi,
Yeah. Mm. Yeah.
tukaongea na uongozi wetu wa serikali ya mtaa pamoja na uongozi wa manispaa.
Mm. Yeah.
Kwa katika serikali, vijana wengi tunaogopa kujaribu kutumia fursa, kuitumia serikali vizuri.
Yeah.
Kwenye serikali kunakuwa na fungu kwa ajili ya vijana katika manispaa zote, halmashauri zote, kunakuwa na fungu kwa ajili ya vijana ambayo inategemea manispaa imeingiza kiasi gani cha fedha.
Mm. Yeah. Mm.
10% ya kiasi hicho ingiza manispaa inaingia kwa ajili ya mfuko wa vijana na akina mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vijana tuna asilimia zetu 5 katika manispaa.
Yeah. Yeah.
Japokuwa vijana wengi tunaogopa hatupendi kufuatilia vitu.
Mm.
Kwa hiyo tulijiorganize, tukatambulika kuanzia ngazi ya kata, wakatu transfer tukaenda mpaka wilayani, tukakutana na afisa maendeleo wa wilaya,
Mm. Mm. Mm.
tukaongea naye kama kijana, wakaridhika na tunachokifanya tulivyoanza kidogo, kwa sababu tulianza na kilimo.
Mm. Yeah. Mm.
Tulianza na kilimo, tulikodi eneo, tukawa tunalima.
Yeah.
Kwa hiyo walivyokuja kututembelea wakaona tunachokifanya, wakahamasika na sisi. Alafu isitoshe ni vijana ambao tuna taaluma mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna wengine ambao wamesoma kilimo, ni professional kabisa, ni wataalamu wa kilimo, umwagiliaji.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wakahamasika na tunachokifanya, wakaamua kutusapoti.
Mm.
Kwa hiyo tukaingizwa kwenye mfumo wa vikundi ambavyo viko chini ya manispaa.
Mm.
Kwa sisi tulikuwa manispaa ya Temeke.
Mm. Mpaka sasa Swicom mnajivunia nini toka mwanzo?
Siku tunajivunia vitu vingi kwa sababu mpaka tulipofika tumepiga hatua.
Mm. Yeah.
Tulianza na eka 1 lakini mpaka sasa hivi tuna eka 15.
Mm. Mm. Eka moja ya zao gani sasa?
Tulianza na kulima matikiti.
Yeah.
Yes. Lakini tumeongeza miradi mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tuna mabwawa ya samaki ambapo tunafuga samaki, ufugaji wa kisasa tunafanya.
Mm.
Tumeongeza hizo eka, nimekwambia tangu eka 1 mpaka 15 tumepiga hatua.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tumeweza kuajiri na vijana wengine.
Yeah.
Bado jamii pia inayotuzunguka inanufaika na vitu ambavyo tunafanya. Tunatoa elimu, mashamba darasa. Kwa hiyo kiukweli tunajivunia vitu vingi mpaka tulipofika mpaka sasa.
Yeah. Mnatumia njia gani kutoa elimu?
Kutoa elimu tuna njia tofauti tofauti, ikiwa ni kutoa seminars sehemu mbalimbali.
Mm.
Seminar tunapo muda mwingine tunakuwa tunaalikwa kwenye masemina, tunahamasisha vijana, tunatoa elimu.
Mm.
Pia vile vile tunawakaribisha watu kule eneo letu tunafanya kazi ni Kigamboni, Kibada.
Yeah. Yeah.
Tunawakaribisha watu. Kwa hiyo watu wengi wanakuja kujifunza kupitia pale sisi tulipo. Wanakuja pale wanaona ambacho sisi tumekifanya, tunawahamasisha, tunawapa elimu, wanajifunza
Mm.
Tunajifunza kwa vitendo.
Kwa vitendo.
kwa vitendo.
Na kunakuwa na gharama yoyote?
Ya, zipo gharama ndogo ndogo tu lakini.
Yeah.
Yes.
Watu wanafikiria sana kuhusu kilimo, lakini mtu anafikiria mtaji. Tumezungumza hapa nyinyi mlivyopata mtaji na mlivyoweza kuthubutu, lakini pia wanafikiria soko. Nyinyi soko lenu liko wapi?
Soko lipo.
Nafikiri makamu mwenyekiti, naomba nisaidie hilo, alafu nitarudi tena kwako baadaye.
Okay. Yaani Tangu unapoanza kuzalisha kitu na bado unaandaa shambani, lazima utakuwa unajua unalenga soko lako liko wapi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano sisi Swicom kama Swicom tunapolima tayari tunakuwa kuna makampuni ambayo tunafanya nao biashara wanahitaji sana.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano tukichukulia kilimo cha tikiti, wapo watu ambao wanahitaji sana matikiti kwa wingi.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuja shambani, wanaangalia tikiti, wameridhika nalo, tunafanya nao biashara.
Mm. Yeah.
Lakini pia katika utafutaji wa masoko si lazima, yani kwa sababu unapokaa tu umelima kitu, mtu hawezi kujua unafanya nini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tuna watu wa marketing ambao wanadili na kutafuta masoko kwa kile kitu ambacho tunazalisha.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wao wanatumia hata mitandao ya kijamii tunaitumia kutafuta masoko, lakini pia wanatoka wanafanya wanatafuta nini sehemu ambayo tunaweza kuuza bidhaa zetu, na mwisho wa siku hivyo tunafanya biashara na watu.
Mm. Mm.